Biashara zote huanza kwa matayarisho na biashara ya vyakula usafi ni muhimu. Ndio siku yake Milena Mirriam au Mili kwa kifupi, akiamkia shughuli ya kuwatayarishia wateja wake sharubati ya matunda.
Ni kazi ambayo nimefanya kwa muda wa miaka 3 sahii, na nilianza out of kuipenda na kuwa na passion ya kazi hii kuifanya. Ilikuwa wakati nikianza ilikuwa bado ni kazi haijajulikana vile, kwa sababu bado watu walikuwa hawajui umuhimu wa matunda, umuhimu wa mboga.
Lakini sasa wateja kila mtu na chaguo lake la sharubati ya matunda au mboga. Anasema biashara imenoga na bidii inabidi awe nayo.
Mimi huamka asubuhi niende nitafute matunda na mboga nirudi kila siku asubuhi, kwa sababu nahitaji vitu zikuwe fresh kila wakati.
Kwa siku moja Mili anaweza kuuza kati ya glasi 30 hadi 50 za sharubati, lakini kila glasi ina mseto wa viungo vya matunda na mboga, kila moja bei yake na kiwango chake.
Ina boost immunity system yako ya mwili wako, unakuwa uko sawa. Na hizi vegetable juice inakuwa vitu kama spinach na changanya, niko na ginger, niko na garlic, niko na lemons, niko na cucumbers, niko na celery, parsley. Hizo vitu zote nachanganya pamoja alafu mtu anakunywa.
Na kama biashara nyingine yoyote ile, wateja hujitokeza, wengine wakipendelea bidhaa fulani kuliko nyingine. Hapa kunao wanaopenda mkusanyiko wa sharubati maalum inayojulikana kama booster.
Ina vitu ambazo ni kama pumpkin seeds, iko na cashew nuts, iko na peanuts ambazo ziko na zinc nyingi, inasaidia wanaume hasa sana. So sisi tunaita special, lakini wateja wangu wanaipea jina, wanaita juice ya wanaume ama men booster.
Wengi wanasema mchanganyiko huu maalum wa mboga na matunda una manufaa yake.
Kuna moja nilikuwa naipenda sana inaitwa Dawa, na hiyo ndio nilikuja nikapata hapa.
Kuna juisi napenda sana inaitwa vegetable, ambayo hiyo juisi ni nzuri, ina cut weight. Wenye wana tumbo kubwa pia inapunguza.
Na jinsi zilivyo biashara zote, kazi ya kuuza sharubati inahitaji mtaji wa kununua vifaa vinavyohitajika, kutengeza sharubati yenyewe, na zaidi ya yote moyo wa kujituma na bongo la biashara. Mark Namaswa, Bongo la Biashara, KTN News.